Mimi kama mkurugenzi wa taasisi hii ni muumini mkubwa sana wa TAHOSA, na tunafanya kazi na tunashirikiana na TAHOSA zaidi ya mikoa 10 ya Tanzania. Taasisi ya Profesa Mwera Foundation inatoa elimu kuanzia shule ya msingi, tuna sekondari ya wasichana na tuna vyuo vya ufundi, ambapo chuo mama kiko hapa Tarime kinachoitwa Tarime Vocational Training College. Hiki chuo kiko chini ya usajili wa VETA ambayo kwa sasa tumeungana na NACTE, umoja ule kwa sasa unaitwa NACTVET. Tunatoa mafunzo tofauti tofauti ya ufundi ikiwemo ufundi umeme, maabara ya viwandani, cherehani, ufundi magari, kompyuta, udereva pamoja na fani nyingine nyingi. Taasisi pia, ukiacha mambo ya elimu, tunajishughulisha na mambo ya media. Hapa Tarime tuna radio inaitwa Radio Sachita FM, na nyie kama wakuu mnaweza mkawa mna program tofauti tofauti ambazo mnaweza mkawa mnapenda kuzirusha ndani ya kituo hicho cha redio. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha sana muweze kuleta matangazo yenu ya shule, lakini pia na program tofauti tofauti za wanafunzi ambazo zinaweza zikawepo. Lakini pia tunajishughulisha na ufugaji wa samaki wa vizinga. Tunafanyia ndani ya wilaya ya Shirati, sehemu moja inaitwa Sota. Kwa hiyo tunafuga samaki vizingani. Kwa hiyo ndani ya muda si mrefu tunakwenda kuanza kutafuta mawakala ambao wanaweza wakawa mawakala wa kusambaza samaki. Inaweza ikawa pia fursa kwa wakuu wale ambao watapenda kupata fursa hiyo. Lakini pia tunajishughulisha na uzalishaji wa nguzo za umeme. Kwa hiyo wale ambao mtakuja kuhitaji nguzo za umeme za kujengea au za kufanya fencing poles, basi mnaweza mkawasiliana na sisi, mnaweza mkazipata. Katika taasisi ya Profesa Mwera Foundation tumepewa kibali na ofisi ya Rais TAMISEMI cha kufanya shughuli za kijamii ndani ya mikoa 10 ya Tanzania. Mikoa hiyo ni pamoja na mkoa wa Mara, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Geita, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Kagera, Kigoma, Shinyanga, Rukwa, Katavi pamoja na Ruvuma. Moja ya shughuli tunazozifanya kwa kushirikiana na ma-RIO na makatibu tawala pamoja na wakuu wa mikoa ndani ya hiyo mikoa, jambo la kwanza tunalolifanya, tunatoa tuzo kwa wanafunzi waliofanya vizuri katika mitihani ya kidato cha 4, darasa la 7 pamoja na kidato cha 6. Ndani ya mkoa wa Shinyanga tumekwisha fanya hiyo shughuli tayari. Mkoa wa Mwanza utaratibu unaendelea. Mkoa wa Geita tayari tuzo zimeishaandaliwa na zipo tayari katika ofisi ya RIO. Tunasubiria tu ratiba kwamba ni lini tutakwenda kuwa na siku hiyo ya kutoa tuzo. Lakini pia jana viongozi wa TAHOSA kanda walinitembelea ofisini kwangu. Juzi tu tulikuwa na kikao cha TAHOSA mkoa wa Mara ambapo nilikihosti ndani ya taasisi yangu kupitia shule ya wasichana ya sekondari Tarime, na tulishauriana jambo kwamba pamoja na kutoa tuzo mikoani, tukashauriana kwamba katika kikao kitakachofuata tunaweza tukashirikiana na viongozi, tutakwenda kushirikiana na viongozi wa kanda, tutaandaa tuzo ili vikao vingine kama hivi basi tuwe tunapeana na sisi tuzo kwa kutambua zile shule ambazo zimefanya vizuri na viongozi pamoja na wanafunzi. Kwa hiyo kwa mwakani mimi ninapenda kuahidi kwamba ndugu mwenyekiti, tutakwenda kushirikiana kuweza kutimiza hilo ambalo tumelijadili jana ofisini kwangu. Lakini jambo la pili tunalolifanya, tunahamasisha vijana kujiunga na vyuo vya ufundi, hasa vijana wanaohitimu kidato cha 4. Sote tunatambua umuhimu wa elimu ya ufundi Kwa vijana wetu wanaohitimu kidato cha nne. Kijana anapohitimu kidato cha nne, ni vizuri wakati anasubiria matokeo akaenda katika chuo cha ufundi akapata fani yoyote ya ufundi. Hata matokeo yake yakitoka mazuri, akienda advance, ameenda na fani yake ya ufundi, kijana yule bado atakuwa ni wa faida katika ile taasisi. Lakini matokeo yake kama yasipokuwa mazuri, bado anaweza kuruhusiwa kuendelea kusoma fani katika hicho chuo cha ufundi. Na katika hili la hamasa, tumekwisha pita ndani ya mkoa wa Mara, ndani ya mkoa wa Mwanza tumepita mwaka jana. Mwaka huu ndio tuko mbioni kwenda kujiandaa. Nadhani ndani ya mwezi huu wa 4 tutapita katika shule zote za sekondari za mkoa wa Mwanza. Lakini shule za mkoa wa Geita tumekwisha tembelea shule zote. Tunapokuwa tunapita, ninakuwa nina timu ya vijana wanaohamasisha vijana mashuleni, na baadhi ya vijana ambao nimekuja nao wako pale nyuma, wanaweza wakasimama wakawapungia mikono, ambao tumekuwa tukifanya nao kazi. Hao ni baadhi. Na mimi kwa kweli nipende kuchukua fursa hii kuwashukuru sana TAHOSA Kanda ya Ziwa kwa ushirikiano mnaotupatia. Nipende kuwashukuru sana na nipende pia kuwaomba muendelee kutupa ushirikiano. Mimi ni mdau wa elimu ndani ya hiyo mikoa 10 yote niliyoitaja, na nina vyuo, na katika vyuo hivi vinahitaji vijana kutoka mashuleni kwenu, na vijana wale wanapokuja pale katika vyuo vyetu wanalipa ada, ndiyo, lakini ile pesa wanayoitoa baadaye na sisi kupitia taasisi tunairudisha kwa jamii kwa njia nyingine. Kwa hiyo tunashirikiana na mikoa, tunatoa tuzo, lakini pia hata katika kikao cha leo, ingawaje ni kidogo, lakini breakfast pamoja na ukumbi tumechangia katika breakfast ya leo. Na kikao cha TAHOSA mkoa wa Mara kilichoisha tulichangia chakula cha mchana. Na juzi tu nimetoka kuwa na TAHOSA mkoa wa Kigoma pamoja na TAHOSA mkoa wa Shinyanga. Kwa hiyo ndugu wakuu wa shule, mimi nipende kuwaomba, naombeni ushirikiano wenu niweze kupata vijana watakaosoma katika chuo cha ufundi cha Tarime Vocational Training College. Wakuu, tunakuwa tuna timu ya vijana wanaokuwa wanapita mashuleni wanahamasisha, ndio tunakuwa tuna vibali, lakini pasipo wenyewe kuliunga mkono hili bado hatuwezi tukafanikisha lengo. Tunatambua pia kupitia vikao vya wazazi, kupitia vile vikao tunaomba muwe mnapenyeza ujumbe wa chuo cha Tarime Vocational Training College. Tutakapozidi kupata vijana wengi, na sisi pia tutazidi kuungana mkono katika mambo mengi. Hata mwaka jana mlipokuwa Ukerewe tulichangia pale pia, nadhani maji pamoja na vitu vingine, na nilimtuma mwakilishi. Kwa leo nilipokuja Tarime nikasema hapana, ni lazima nijitahidi nije leo mimi mwenyewe niweze kuzungumza na nyie na niweze kuwaomba ushirikiano wenu na muweze kutuunga mkono. Tunatambua kuna vyuo vingi sana vinavyopita mashuleni kwenu, lakini katika baadhi ya vyuo vingine vinakuwa si vyuo ambavyo vina usajili kamili, na vingine, kwa sababu mimi ni kiongozi wa kanda ya Ziwa kama mwenyekiti wa wakuu wa vyuo vya ufundi kanda ya Ziwa, tumekuwa tukipata malalamiko. Kuna timu za watu wanakuwa wanapita wenyewe barabarani, wanagawia wanafunzi fomu kwamba wewe umechaguliwa kujiunga chuo fulani. Mtoto akienda katika kile chuo anakuta kile chuo hakina sifa. Kwa hiyo mimi nipende kuomba wakuu, hakikisheni hivi vyuo vinavyopita mashuleni waweze kuwa wamefuata utaratibu na wawe na vibali. Tofauti na hapo, vijana wetu tutakuwa tunapeleka katika mazingira ambayo wanakwenda kupata changamoto nyingi, baadaye lawama zinakuja zinarudi zinakuwa kwetu. Kwa hiyo nipende kuwaomba kwamba tuweze kuelekeza vijana katika vyuo vilivyo sahihi, hasa kupitia chuo cha Tarime Vocational Training College. Lakini pia ukiacha mambo ya Katika sekta ya utalii. Kwa mfano, mmekuja ndani ya mji wetu wa Tarime, tuko jirani na mbuga ya wanyama Serengeti, mnaweza mkapata fursa mkaenda mkatembelea kule. Lakini tuko jirani pia na mpaka wa Kenya, bado unaruhusiwa kutembea ndani ya kilomita 10 bila kuulizwa pasipoti au kuulizwa wewe ni nani. Kwa hiyo mnaweza pia mkapata fursa. Lakini pia kutoka hapa mpaka katika chuo cha Tarime Vocational Training College ni kama kilomita 2.5. Kwa hiyo pia mnaweza mkapata fursa ya kuja kutembelea katika chuo cha Tarime Vocational Training College ili muweze kuona mazingira na muweze kuona huduma tunazozipata. Maana natambua wengi wenu tayari hiki chuo mnakifahamu katika mashule yenu, na leo mmefika Tarime, kuna usafiri utakuwepo hapo kwa ambaye atapenda baada ya kikao, au kikao kinaweza kikaenda muda umeenda, kama ni kwa kesho. Tafadhali napenda kuwakaribisha sana katika taasisi ya Profesa Mwera muweze kuja kututembelea ili muone huduma pia tunazozitoa pale. Lakini pia tunakuwa tunatoa hamasa kwa watoto wa kike. Tunatambua umuhimu wa mtoto wa kike kupata elimu. Kwa hiyo tunapokuwa tunapita mashuleni pia tunakuwa tunatoa hamasa kwa watoto wa kike. Lakini pia tunatoa mafunzo ya udereva kwa wale ambao wanajua kuendesha gari au pikipiki lakini hawana leseni. Na nipende kuchukua fursa hii kuwatangazia kwamba nimetoa fursa kwa wakuu wa shule wote kanda ya Ziwa pamoja na walimu wenu kusoma chuo bure kozi yoyote katika chuo cha Tarime Vocational Training College. Kwa hiyo kama ni mwalimu anakuja kupata short course, mkuu wa shule utakachofanya wewe ni kumwandikia barua ya kuthibitisha kwamba kweli huyo ni mwalimu kutoka shuleni kwako. Akija na ile barua, sisi tutamsajili kwenye kozi yoyote. Ni vizuri pia kupata haya mafunzo ya ufundi baada ya kazi ya kufundisha shuleni pamoja na kuongoza shule. Tunaweza tukawa tuna extra duty ambayo tunaweza tukawa tunajishughulisha nayo. Unaweza ukasoma hata ufundi umeme, baada ya kazi unaenda unashughulika na kazi yako ya umeme. Kwa hiyo hizi fani za ufundi ni muhimu si tu kwa vijana, hata kwetu sisi wenyewe zinaweza zikawa ni za manufaa. Kwa kuzingatia muda niliopewa, ndugu wakuu wa shule, mimi ni mdau mkubwa sana wa TAHOSA na ni muumini mkubwa sana wa TAHOSA, na pia nilishakuwa mkuu wa shule na nilishafanya kazi pia serikalini kwa si chini ya miaka 8, ambapo nilikwenda kujifunza na mimi system za mambo ya education system, na kwa sasa nasimamia shughuli zangu kuanzia shule ya msingi, sekondari pamoja na vyuo vya ufundi. Kwa hiyo jambo ambalo ningependa kuwaasa, ukiamua kufanya jambo lolote hapa duniani hakuna kitu kinachoshindikana. Hakuna kitu kinachoshindikana. Ukiamua kupata kitu chochote duniani, kufikia hatua yoyote, iwe katika ngazi ya kiutawala, kiuongozi, hakuna kinachoshindikana. Kitakachokufikisha hapo ni kutokana na sifa zako za ziada utakazokuwa nazo ambazo mkuu mwingine au mwalimu mwingine atakuwa hana. Hizi sifa zinakujaje? Kwa mfano leo hii tunakuwa tunaambiwa kwamba inatakiwa katika mashule yetu tuondoe division 0 na division 4. Performance yetu ishie division 3. 0 na 4 tuzifute katika mashule yetu. Kwa hiyo wewe mkuu wa shule ukisimamia, ukipunguza au ukiondoa hiyo division 0 na division 4, hauwezi kuendelea kubaki katika hiyo nafasi. Tunaongelea labda changamoto ya chakula mashuleni, inakuwa ni changamoto. Namna gani, mbinu gani unaweza ukatumia kuwezesha shule kupata chakula? Wewe kama mkuu wa shule ukiweza kutatua hiyo kero na shule yako viongozi wakapita wakakuta shuleni kwako chakula kinatolewa na vijana wanasoma, tayari utakuwa umejijengea sifa ya ziada ambayo huwezi ukaipata kutoka kwa mkuu mwingine. Labda viongozi wanasema hakikisheni mnakuwa na Kampeni katika shule zetu. Mfumo wetu wa elimu ni wa kutumia Kiingereza, lakini wanafunzi kwa asilimia kubwa ukipita mashuleni wanazungumza kwa lugha ya Kiswahili. Huyu mtoto ambaye anaongea kwa lugha ya Kiswahili muda wote anapokuwa nje darasani, kwa asilimia chache, hatuwezi tukategemea matokeo mazuri. Lakini vijana tutakapowabana na kuweka msisitizo katika English campaign, na shule yako viongozi wakapita wakakuta vijana wanazungumza Kiingereza, tayari unakuwa umejijengea sifa ya ziada itakayokupa kitu. Labda tunaongelea swala la hostel, vijana wanatembea umbali mrefu.
Dakika mbili, dakika mbili.
Tusisubiri kila kitu serikali ndio ije tufanyie. Kwa hiyo tutakapokuwa tunakabiliana na hizi changamoto, ndipo na sisi tutakapokuwa tunapata sifa. Na kila mmoja katika nafasi yako, tuna wajibu ambao tumepewa. Mungu amepitisha hivi vyeo kwetu sisi kwa niaba ya watu wengine, tuweze kuwasaidia na wao waweze kufikia malengo. Tuna kazi kubwa sana na tuna wajibu mkubwa sana na tuna deni kubwa sana katika taifa letu la Tanzania kuhakikisha kwamba nchi yetu inasonga mbele na vijana wanatoka katika hatua tunayowasimamia na wanaenda hatua ya mbele. Kwa hiyo baada ya kusema hayo machache, mimi nipende kushukuru sana kwanza mwenyekiti pamoja na sekretarieti nzima kwa kunipatia nafasi hii, na niombe ushirikiano wenu, na Mungu awabariki, muendelee na kikao chenu salama.
Mheshimiwa mgeni rasmi, TAHOSA kanda ya Ziwa tunawasilisha mapendekezo ya shule za serikali kufanyiwa ukarabati, ambayo ya kufanyiwa ukarabati miundombinu, kujengewa nyumba za watumishi hasa walimu, kuletewa fedha toshelevu ya chakula kwa shule za bweni kulingana na mwongozo wa serikali wa mwaka 2016 ambao ulielekeza kwamba wastani wa mtoto kwa siku kwa shule za bweni anatakiwa apate shilingi 2000, lakini hiki kiwango kinachotolewa ni shilingi 1300, nacho kimeongezeka kuanzia mwezi Novemba, Disemba mwaka jana. Tunashukuru kwa hilo, lakini bado hali ya uchumi kwa soko sasa hivi Tanzania kwa nchi nzima ni mbaya sana. Vyakula vimepanda, tunaendelea kuzalisha madeni na serikali haituelewi kwa hili, lakini wale watoto wanataka kula, wanataka kuishi maisha ambayo ni sawa sawa na ambavyo wamekuwa nyumbani. Naomba ile mwenyekiti, Mheshimiwa mgeni rasmi, ulipokee, inatuumiza sana, tunaendesha shule hizi kwa hali ngumu sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninapenda kukushukuru tena wewe binafsi kwa kutenga muda wako na kushiriki nasi katika kikao hiki chetu cha leo. Hii inadhihirisha kuwa wewe ni kiongozi wa watu unayeongoza kwa matendo na kwa mfano kwetu sisi wakuu wa shule.
Wale REDEOA ni viongozi wenu, lakini wamejifunza kutoka kwenu. Kwa hiyo TAHOSA hii endeleeni hivyo, na niwaombe TAHOSA kanda ya Ziwa muwe mfano, muwe taa, ili kanda zingine zijifunze kutoka TAHOSA kanda. Nimesikiliza changamoto za TAHOSA. Kwangu mimi naweza nikasema ni uzembe, kwamba mkuu wa shule anafahamu kuna professional association ya wakuu wa shule, halafu hatake trouble kujiunga na wenzake, hawezi hata kuchangia, hawezi hata kuhudhuria. Naweza nikasema ni uzembe au hajitambui kwa Kiswahili cha mitaani.
Kiongozi wa aina hiyo ni kiongozi asiyejitambua, hajui yeye ni nani. Ukishajua wewe ni nani, utajua umuhimu wa TAHOSA. Hii ndiyo platform ambayo inawawezesha ninyi kama wakuu wa shule kuzungumza na serikali, kufikisha ujumbe wenu kwa serikali. La pili, hii ndiyo platform mnapoweza kubadilishana mawazo na uzoefu. Mwenzangu, wewe mbona unafanya vizuri sana, hebu tupe siri, mbinu unazotumia.